Paulo Matemu mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Kirua Vunjo mkoani Kilimanjaro, akielezea namna alivyofanyiwa upasuaji wa tumbo ili aweze kutoa haja kubwa na ndogo ubavuni baada ya kuteseka kwa miaka 14 akiwa amelazwa hospitalini. Alipata ajali ya kudondoka ghorofani mwaka 2007 akiwa kwenye shughuli zake za ujenzi na kupooza, ambapo baadaye alipata vidonda kwenye makalio na mgongoni. Hapa anaelezea.
Hapo hapo hospitali ya Kilemo kwa Samaria ndio wakabeba jukumu sasa la kuni, yani kila kitu kuanzia dawa, matibabu na jinsi mnavyoniona. Kwa maana hiyo sasa, kwa sasa hivi kwa kweli nimepata nafuu, kwa sababu nilikuja kufanyia operation nikabalishwa yani utumbo wa haja kubwa nikawa natolea tu hapo ubavuni. Kwa maana sasa kulikuwa na vidonda ambavyo vilikuwa havina uwezo wa kupona bila kufanya hivyo. Madaktari wa KCMC wakaja wakanifanyia operation mwaka jana mwezi wa 9. Ndio mpaka sasa hivi ndio mnaona maendeleo yangu kwamba yanaendelea vizuri na vidonda sasa hivi vinapona. Changamoto ni kwamba sasa kwa hapo hospitali hata nikipona sasa hivi ni kwamba kwa sababu wazazi wangu na ndugu zangu waliokuwa wananisaidia kwa sasa wameshafariki, na mje nilikuwa naye ameniacha kule hospitalini Mount Meru, akaenda akaolewa tena na sijui kama ameolewa au yuko wapi, lakini siwezi kujua, hatujawahi kuwasiliana tena. Watoto, ninao mtoto mmoja ambaye nimemwombea tu mahali anasoma tu, lakini masomo yake anasoma ni kwamba bado hata hajapata haja performance kitu ya kutosha, ni kwamba bado tu yani hajaniridhisha kwa sababu elimu yake bado ni ya chini tu. Nilikuwa nategemea nimsomeshe shule, lakini sasa kuendana kuanzia nimepata matatizo na yeye ni alikuwa mdogo, mpaka sasa hivi amekuwa tu ni wa kuombea hapa, mara aombeo pale, mara kwa hivi na hivi. Kwa sasa hali yake ndio hiyo tuko nayo. Mimi mwenyewe sasa kwa hali niliko nayo hapo hospitali, kuendana na hapa hospitali wameshanibeba kwa muda mrefu hivi, sina haja ya kuwalipa, ni Mungu tu ndo anawalipa. Changamoto iliyoko sasa ni kwamba hata nina uwanja kidogo pale nyumbani, mzee aliniachia kabla hajafariki. Lakini sasa sina uwezo wa kujenga hapo hata room mbili, niseme ngoja niweke hata frame hapa nje niweze kufanyaje, niweze kutoka hata huko ndani niuze hata kiberiti hapo ili niweze kupata kitu cha kuendelea kujikimu. Kwa maana yake sasa, yani changamoto nyingine, mimi mwenyewe nimeshakuwa mlemavu sasa miaka kama 15 imepita. Na waliokuwa wananisaidia wote wamesha, yani kama wamefariki tu. Maana yake sasa sina tena mtu wa kuweza kunisaidia.
Hospitali. Kuhusiana na swala la Paulo Matemu, mimi niliingia hapa mwaka 2018 kama daktari. Nilimkuta kweli ni mgonjwa akiwa na bed sores ambazo ni nyingi, extensive, na kwa muda huo alikuwa anaendelea kufanyiwa dressing, anasafishwa kila siku, lakini hali ya vidonda ikaonekana bado inaendelea kuwa mbaya. Mwaka 2019 mwezi wa 7 tuliwasiliana na madaktari bingwa wa upasuaji wa KCMC ambao walifika hapa Kilemo, wakaja wakamuona, tukajadili jinsi ya kumsaidia. Wakashauri kwamba ni vizuri akafanyiwa upasuaji kwa ajili ya colostomy ili kuruhusu vidonda vikauke. Kwa hiyo hospitali kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa KCMC iliruhusu na ikawezesha upasuaji kufanyika. Baada ya upasuaji alifanyiwa colostomy, ambayo kuanzia hapo vidonda vikaendelea kupata nafuu. Akaendelea na dawa na kusafishwa vidonda na hali ikaendelea kuimarika mpaka sasa ninavyoongea, vidonda vimebaki kidogo sana viweze kumalizika kupona.